Kwenye mazungumzo na wanahabari nyumbani kwa marehemu kasisi wa kanisa la Church of God Mission ya Ingothe Emmanuel Shamwata Munala katika kijiji cha Bushiri ambako mwili wa Emmanuel Shiyonga ulizikwa mnamo siku ya Jumamosi. Familia ya Shamwata inasema kuwa ilifika makafani Kakamega kuutoa mwili huo mnamo siku ya Alhamisi ya Jumajana, na hivyo basi kuondoa mwili wa Emmanuel Shiyonga na kuuzika kwa heshima siku ya Jumamosi, wakidhani ulikuwa wa kasisi Shamwata.
Kwa majina naitwa Rispa Winja. Shamwata akiwa shemeki yangu, ameoa dada yangu akiwa Sara Shamwata. Wakati nilisikia Shamwata ameaka, nilishituka kwa sababu mwaka jana tulizika mtoto yetu Sara mwezi wa 7. Tena mwaka huu nikasikia Mulamwe Shamwata ameaka. Nilishituka kwa roho yangu na nikashituka nikapaki tu yani kama mkepe ya kimbo. Alafu Mulamwe alimaliza mochari masiku kadhaa. Na walitayarisha wakaenda kuleta shemeki, na sisi watu wote tukaamini huyo ni shemeki yetu. Tukakaa wakafanya ibada vile inatakana. Sasa baada walifanya ibada wakasika shemeki, vile walimsika watu wote tukajua tumesika shemeki yetu akiwa Shamwata. Sasa baada ya kusika kulala, leo asubuhi ndio tulisikia huyo mtu mwenye alisikwa sio Shamwata, ni mtu mwingine kutoka Kabarasi. Anaitwa Manuel Shiyonga na wetu alikuwa anaitwa Manuel Shamwata. Hakika nilishangaa, tangu nisaliwe sijawahi kuona kitu. Mshemeki yangu huyu anakuanga overseer wa makanisa 13. Sisi nilikuwa sijawahi kuonako, nimeona tu hapa, tangu nisaliwe sijawahi kuona.
Alipelekwa mochari. Wakati wa kutoka huko kweli alikuja, walimtoa, walienda kutoa. Hadi tulishangaa. Niliona tu kweli, nilisimama kwa mwili, niliona amekuwa mweusi sana. Nafikiria ni hali tu ya kukaa kwa mochari. Tulisika vizuri, baada yake ya kanisa ilikuwa mzuri. Walifanya sherehe yake mzuri, hata walifalisha yeye. Kumaliza kusika, nilirudi nyumbani. Kufika jioni, nasikia ati mmekaa ni mwili yenye mlisika si mwenye boma. Mwenye boma angali kwa mochari. Hata nilishangaa, yani mnasema nini? Mmesahau ama mnasema nini? Ni ukweli wewe ende uende tu kwa hiyo boma.
Mi naitwa Mesha Kalumumba Amundo, ni kijana wa mzaliwa wa hii boma. Shamwata mwenye amekufa ni baba yangu. Kufanya aje kuhusu nini? Sasa unajua ikifika hapo, hiyo ni kazi ya serikali, because mwili tofauti imesikwa ambayo isikuwa natarajiwa, so ikifika hapo lazima hiyo ni kazi ya serikali. Ya mwili imetazamwa ikakutwa ndio the right body, hiyo ndio mwili yetu. Jambo hili tutachukulia ya kwamba kulikuwa na tashwishi kwamba there was a confusion. Huyu alikuwa inaitwa Emmanuel Shamwata na mwingine alikuwa anaitwa Emmanuel Shionga. So wale watu wenye walienda, they concentrated on Emmanuel. So nafikiria hapo ndio makosa ilitokea. So it is a mix, a confusion between the mortuary attendant na watu wenye walienda kuchukua mwili. Tunaweza sema ilikuwa on a very near estimation, tunaweza sema ilikuwa half a million.
Sema.
Tulitumia kwa hii mazishi like half a million.
Hata hivyo, wanasema walibaki vinywa wazi walipopokea ripoti kuwa mwili uliozikwa ni wa Emmanuel Shiyonga kutoka eneo bunge la Malava, wala sio wa kasisi Shamwata ambaye mwili wake ungali kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.
Fikiria sasa vile walifanyia yeye vile vizuri vile, na huyu akikuja tena watamfanyia ama atakuacha? Sasa huyu naye akikuja watakuja hapa na hapa na kusikwa ama itakuwaje? Sasa ndio tunaanza kusikia ati watakuja kuchukua huyu aende, ndio huyu akuje. Tumeshangaa na hiyo. Nisichawahi onako tangu nisaliwa hiyo mambo.
No.
Alichinja ng'ombe, alichinjiwa ng'ombe, sheria yake ilikuwa mzuri. Sasa bila atakuja, atafanyiwa ama itakuwa aje? Hatujui.
Majina?
Kwa majina ni Elta Makale. Huyu ni bwana wa shangazi yangu.
Aliaga tukahuzunika sana, tukatoa mochari tukifikiri ni baba yangu. Kufika hapa ibada tulifanya, tukamtembesha, msafara ilikuwa ya nguvu kama ya president, lakini maajabu ninashangaa, baada ya kuzika tunaletewa simu tena, tumeenda kanisa tunaletewa simu, huyu sio baba. Hata hatukuwa ya kuongea, watu mashoko karibu ituue. Na huyo ni overseer wa makanisa mingi Butsotso North yote, yeye ndio anasimamia. Kwa hivyo nimeshangaa, kwani hii tutafanyaje? Sasa tuko hapa tumekuja kushuhudia kweli sio yeye. Wanasema watakuja kuchimbua mwenye tumezika aende, ndio tulete huyu tena tumuzike. Sasa tunashangaa tumeua ng'ombe sita yote, msafara yake amezikwa na bishop. Sasa inaonekana aingie tuzike kama mtoto. Tumehuzunika sana. Kapeleka kwa nyumba yake, na hiyo nyumba ni permanent ile ya nguvu. Hatujui mwenye tuliingisha hata kwake inafananaje. Yaani tuko na huzuni kwa roho sana, na hata mi tangu nizaliwe sijai ona, nasikianga tu. Sasa hatujui hata yenye wametuambia hivyo ndio wanafanyanga kimila ama tena bado wanatupotesha.
Haya yakijiri, familia hiyo kupitia kwa mzee Richard Anyungu Mnala ambaye ni kakake marehemu anasema kuwa kama jamii watafanya tambiko kutimiza mila na desturi yao chini ya usimamizi wa jamii yake kabla ya wao kuzika mwili wa Kasisi Shamwata kama njia mojawapo ya kuondoa laana na misimu katika jamii hiyo.
Kilichofanyika ni kitendo kile kinasikitisha sisi, lakini yote tunawachia Mungu na wahubiri wametueleza, na tutafuata mtindo huo, lazima ipitishwe vile wahubiri wamesema. Na boma tumeshirikiana na hawa tutengeneze mambo hii ipite bila matatizo yoyote. Kifo ya ndugu yangu, wakati walienda kutoa moja, walitoa mwingine, sio yeye Emmanuel Shamwata, walitoa Manuel Shiyonga wa Kabarasi. Sasa sisi kufika hapa ndo tumegundua, na wale wenyewe wametafuta kule, wamepata mtu yao ametoweka na amekuja upande huu. Sasa tumepata, tunarudisha huyu, tutarudisha huko na ndugu wetu Shamwata aletwe hapa. Mimi sina mengi, ila tu ile imefanyika, tunafuata sheria ya serikali na ya kanisa na boma, tumeshirikiana, tutafanya pamoja. Sasa kimila tutafanya vile sisi tutakaa kamati yetu boma, wazee na vijana watakuwako, na mmoja, wewe peke yako huwezi kujua mambo yote. Tunajua wengine watakuja na tutaelewana, watakuelekeza kama ni mbaya ama ni mzuri. Ile mzuri ndio tutafanya kufuatana na sheria ya kimila. Mwili serikali ndio itakuja kutoa, sio sisi na mwenye mtu huyo. Wenyewe ndio watakuja, sio wale wanatafuta. Sisi hatuwezi kutoa, hatujui tutapeleka wapi. Wenyewe watakuja hapo wachukue. Imechinjwa karibu nne na sisi hatukujua. Sasa hata yule akikuja tena tutachinja zingine, maana sisi tulifanya hatukujua ni nani ni mwingine, tulidhani ni ndugu yetu. Waliangalia, sisi hatuwezi jua ni shetani gani ilifunika macho, sababu hata wahubiri walikuwa kule, watoto yake walikuwa kule. Kama mimi mzee sikuenda huko, sasa hawezi kulaumu mimi. Wale walikuwako ndio wanaweza kuulizwa, mlitazama kivipi? Hapo mimi peke yangu siwezi kusema, naweza sema makosa, kwa maana wazee ni wengi. Huwezi kujua mambo yote, hata mtoto mdogo anaweza kujua, maana ameona lile tendo na wewe mzee hukuona. Kwa hivyo huwezi kusema maneno usioona.
Lakini je, ni sawa mwili wa kasisi kufanyiwa mila na desturi baada ya mwili huu kuzikwa?